Wanagombana sana ndani, lakini ugomvi wao hautoi nje.
Kidogo naweza nikasema huyu ni mkwe mwenye busara.
Anaweza kana kama mke mwenye busara, lakini busara yake anashindwa hata kuongea na baba mkwe.
Kinachomshinda labda kwa kuwa sasa kashaharibu ndani ya nyumba yako, hapo anashindwa hata kuongea na wewe.
Labda inawezekana, lakini mimi nataka niongee naye, yeye anashindwa kuongea na mimi.
Kwa hiyo sasa labda maneno gani unayotaka umwambie huyu binti? Labda anaweza kaangalia interview siku hizi wana simu, wana TV, wana nini. Maneno gani hasa unayotaka umwambie binti yako huyu mkwe wako wewe? Unataka kumwambia nini?
Nataka nimwambie kwamba mkwe wangu kwamba wote tuwajumuike na watoto wangu twende zetu huko Morogoro kwa Bibi Kalupanda ili wapate tiba.
Unataka umwambie kwamba mjumuike wote, na kwa nini usimwombe tu msamaha kwamba yaishe? Yani mkwe wako mwambie bwana, mamangu yaishe, usiendelee kumloga mwezio wifi yako.
Kwa sababu nikiongea atakuwa yani bado hajatulia, hajanini, nikiongea atakuwa bado yani hawezi kuacha, lakini kama nitamchukua na yeye nitakwenda nayo huko kwa Bibi Kalupanda, basi atakuwa matatizo hayo yote hawezi kurudia tena, sababu mtamnyoa kipara, atafanyiwa dawa zake pale, hawezi kurudia mambo hayo.
Labda kipindi nyinyi mnaenda kuposa, huyu binti mlikuwa mnamuona na tabia gani ambaye sasa amekuja kuwa mchawi ndani ya familia yenu?
Huyu bwana tulivyomtuma mshenga, tukaenda kule, tukaambia bwana mtoto wangu anataka mchumba, akasema bwana mchumba yupo. Tukaulizia tabia zake, tukamwambia kwamba bwana tunataka mke ambaye alikuwa mtulivu, alikuwa mstaarabu, alikuwa mwenye busara. Kwa hiyo akatuambia yupo, hana matatizo yote, hana shida yoyote. Kwa hiyo sasa mkitaka kuoa mimi nitakuwa mshenga wenu.
Alisema akitaka kuoa yeye atakuwa mshenga, na binti mwenyewe labda alikuwa anasemaje kwa kipindi hicho ndo mnaoa sasa, kabla mambo hayajafika hapa alipofikia?
Sisi kabla tunataka kuoa, mshenga alisema bwana binti hana tatizo, na tulivyokwenda kule kupeleka barua ile, barua ikapokelewa. Na ilipopokelewa barua ndipo tupoenda kumwangalia mchumba, mchumba akakubali. Na sisi kutokana tulimtuma mshenga ajue habari zake, ajue mambo yake. Alisema kwamba yule mchumba ni safi, hana matatizo yoyote, familia ile haina shida, haina shida wala matatizo. Kwa hiyo sisi ndio tulipoamua kwamba pale kupeleka posa.
Okay. Huyu mkwe wako anajisifu sana kwamba yeye ni Mzaramo wa Mwanalumango. Mkwe wako huyu wa Mwanalumango. Kwani Mwanalumango kuna nini kigumu sana kinachofanya atishie wenzake aseme mimi ni Mzaramo wa Mwanalumango mtanikoma?
Mwanalumango hicho kijiji nakisikia sana, nasikia hicho kijiji kina washirikina, lakini sijawahi kufika, ila nasikia kuna washirikina, kwa hiyo sijawahi kufika. Labda pengine hiyo ndio sababu anacholingia yeye labda.
Ina maana kipindi mnaenda kuoa nyinyi hamkufika pale kijijini kwamba uende wewe mwenyewe baba, mlituma tu mshenga, wewe ukwenda?
Tukwenda kuoa, tulimtuma mshenga ndo akaenda kuoa.
Okay, kwa hiyo Mwanalumango wewe kama hujafika.
Mwanalumango mimi sijafika.
Okay. Unaweza ukamwambia nini kijana wako? Maanake yeye ndo chanzo cha haya yote mpaka leo tunaongea hapa. Chanzo kikubwa ni kijana wako ambaye yeye amekuwa anachanganya wanawake tofauti tofauti. Una maneno gani kwake?
Itabidi nimwambie kijana wangu bwana aache mambo ya kuhangaika, aache mambo ya ufuska, atulie, aachane na hayo mambo ambayo yasiokuwa na maana, kwa kuwa wakati wenyewe sasa hivi huu ushabadilika. Kwa hiyo atulie, asifanye pilika pilika za wanawake wengine tena.
Na sio anasema tabia akachukua kwa baba. Sasa utamwambia tu na kweli itawezekana ukijiangalia wewe mwenyewe ulivyokuwa kipindi kijana cha karamu pale na pale, huoni kwamba utamwambia lakini itaingilia kushoto itatokea kulia?
Atakubali tu, kusakana baba ana nguvu sana kuliko mtoto.
Labda yeye kama yeye mpaka sasa kuna kitu ambacho umeshamwambia, labda kuna kitu ambacho mmeshakaa mjadiliane naye kuhusiana na hili.
Kuhusiana na hili nishakaa shajadiliana nalo, akasema yeye kwamba hana wasiwasi, ataachana na hivyo vitu, atatulia.
Na hili swala la dada yake kugeuzwa miguu yake inaanza kuwa ya ng'ombe, yeye analichukuliaje yeye kama yeye ndo chanzo?
Yaani yeye mpaka sasa hivi Yani hata yeye mwenyewe vile vile kashachanganyikiwa, yani hajitambui, na mpaka tatizo la dada yake kugeuka ng'ombe, mpaka sasa hivi ameshajua kwamba wifi yake ndio anafanya mambo hayo.
Okay.
Wifi yake ndio anafanya mambo hayo. Kwa hiyo yeye lakini bado hatujajua kama amemfahamisha yeye au hajamfahamisha, lakini yeye anajua.
Anajua makusudi tu na anaacha tu kwamba jambo hili liendelee tu.
Anaacha tu, lakini kwa sababu yeye anaamua mimi ndo wa kuweza kulirekebisha lile jambo kuliko yeye, kwa sababu mimi ndo najua wataalamu wengi.
Okay, wewe ndio unawajua wataalamu wengi. Kuna huyu binti aliyegeuzwa ng'ombe mara kwanza, bibi yake alikuja kutoka Sumbawanga, lakini ameshindwa. Nyinyi mnatuhakikishieje kwamba kweli mtafanikiwa hili swala bila yeye mkwe wako kuamua kwamba aache?
Yani sisi mimi nakuhakikishia yana hili swala nitaliweza tu, halina wasiwasi, kwa sababu mimi nitakwenda kwa Bibi Kalungwanda ambaye yeye kabla hujafika nyumbani kwake, uko njiani, yeye mwenyewe bibi anajua kabisa nani anakuja na nani anataka nini na nani ana matatizo gani.
Okay, na unasema kuna watu ambao umeshawasiliana nao tayari huko nyumbani. Wao wanasemaje, wanalionaje hili swala lipo kwa ugumu kwa kiasi gani, labda kwa macho yao wanavyoona, maanake na wao wanakuwa na vipimo vyao wanavyopima.
Wao wanasema kwamba wanafanya haraka uje.
Yaani kwamba ni jambo linawezekana.
Jambo inawezekana, fanya haraka uje ili tulirekebishe hili swala, litengemane.
Unaonekana mnyonge sana, unajiamini kweli au kidogo unaogopa kwamba inawezekana tukashindwa?
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kama nitashindwa hapo nitakwenda Bagamoyo. Kote huko Bagamoyo, kote huko kwa jamaa zangu Bagamoyo.
Wenzako wameshazunguka mpaka Bagamoyo na wamelishindwa hili swala.
Kwenda sehemu zinazofahamika. Hawajaenda sehemu zinazofahamika. Wao wameenda tu juu kwa juu tu, labda pengine wameenda juu kwa juu ndio maana. Lakini mimi nitakwenda kwa mtu ambaye anafahamika, ambaye anapiga tunguli mpaka mbaya.
Na kwa nini msichukue shortcut? Kwa sababu mkwe wako yeye amesema anachohitaji ni kuombwa msamaha. Mkimwomba msamaha anawaachia wote wanapona. Kwa nini msiende kuomba msamaha? Baba, usiende kupiga magoti kwa mkwe wako.
Swala hilo haliwezekani kwa sababu nikipiga magoti, yani atakuwa anafanya mchezo huo huo tu. Yani atarudia mambo hayo hayo tu. Yani bora mimi nidhibiti mimi mwenyewe kuliko kusema nimuombe samahani mkwe wangu ili yaishe, alafu kabla yakiisha yeye mwenyewe anaweza akageuka baadaye akarudia tena swala lile lile akasema kwamba bwana mimi hawa nawaweza.
Ataona kama ameshawamiliki. Sasa hapa labda
Ataona kama ushatumiliki.
mtafanyaje sasa? Kwa sababu yeye anachotaka kuomba msamaha au nyinyi mzunguke mnavyoweza. Na wenzako waliotangulia mwanzo wameshasema wamezunguka wanashindwa. Wengine wameshaanza mpaka kuomba msamaha. Hapa sasa unajipangaje?
Yani mimi hapa najipanga, yani hapa mimi najua nikitoka hapa, yani nikitoka hapa na kwenda zangu Morogoro, kishafika Morogoro huko ndani kabisa Matombo huko. Yani huko nikifika Matombo huko, yani huko nayamaliza mambo yote, yani yanakaa sawa.
Kwa hiyo kwako haina shida.
Yani kwangu haina shida, ni kitu kukosa ambaye kile cha kustuka haraka, lakini kama ningestuka haraka ningemaliza tu mambo yangeisha.
Na mwanzo alivyokuwa anatokea ulikuwa unafikiria anaweza akaisha tu hivi hivi?
Mwanzo nikawa najua mambo mepesi tu yataisha au atayamaliza wenyewe, lakini naona kwamba hayaishi, yanazidi kutambaa, yani ametoka kwa huyu yanakuja kwa huyu. Sasa matokeo yake yatafika mpaka kwangu. Na kwa hiyo ina maana sasa hivi bora mimi mwenyewe sasa nijipige kifua nianze kuzunguluka kwa wataalamu.
Labda una maneno gani direct hapa mwambie binti yako? Maneno ambayo unaweza kumwambia huyu mkwe wako, sio binti yako, mkwe wako anayewaroga wenzake. Mpe kwanza maneno hapa akusikie kabisa wewe baba mkwe wake unasemaje?
Wewe mkwe wangu bwana, kitendo unachokifanya hiki sio kizuri, kitendo hakifai, kwa sababu wewe unawafanyia vitu sio vizuri ifi zako, unawafanya mambo usiku ya kuwarushi kutembea juu za bati, unawabadilisha miguu wanageuka ng'ombe. Kwa hiyo swala hilo mimi sitakubaliana nalo. Kama unataka tushindane mimi na wewe, basi mimi nitajitahidi ili mradi tuyamalize. Kama wewe utawaachia miguu yao irudi sawa, basi haina matatizo.
Ah, yani ikitokea sasa amewaachia basi haina shida.
Lakini nitazunguluka ngao niangalie, je, huyu kwa nini kafanya hivi?
Okay. Na unamwambiaje kijana wako ambaye yeye ndio chanzo, kwa sababu yeye ndo amekuwa na michepuko, analeta hasira kwa mkwe wako mpaka anatumia uchawi. Unamwambiaje sasa yeye kijana wako?
Kijana wangu bwana, haya mambo ya michapuko sio mazuri. Angalia sasa hivi familia yako inavyohangaika, familia yako sasa hivi wanavyogeuka ng'ombe kwa sababu ni wewe. Kwa hiyo wewe jaribu achana na michapuko, achana na wanawake ambaye wasiokuwa na mipangilio, angalia maisha yako na familia yako na ndugu zako, ili mambo yaende sawa, maisha yaendelee.
Mzee wangu, swali la mwisho mwisho hili litakuwa tofauti kidogo. Wanasema mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Wewe hapo na mtazamo gani? Wewe mwenyewe ukiwa kama mwanaume, baba tena wa kijana mwingine ambaye naye ni mwanaume, unazungumziaje? Maanake wao wanarahisisha tu, bwana mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja.
Unajua kidini yetu sisi ya Waislamu wenyewe wanasema kuoa mpaka wake 6 7. Lakini unaangalia na wewe vile vile nguvu yako ya kuweza kuwa nao hao wanawake. Ukiwa na mwanamke mmoja sawa, ukiwa na wawili sawa, lakini usitoke nje ya michapuko tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kinachotakiwa uishi na mwanamke wako mmoja ili maisha yaendelee.
Inatakiwa uishi na mwanamke wako mmoja ili maisha yaendelee na wewe uwe na maendeleo. Ndivyo anavyomaliza hapa baba yetu hapa. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila makala tunayokuwekea. Asante.